Tunafahamu kwamba Tanzania mwaka huu inaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa saba wa mfumo wa vyama vingi tangu mfumo wa vyama vingi uliporejea rasmi mwaka 1992. Uchaguzi wa kwanza ulikuwa ni mwaka 1995. Ukihesabu uchaguzi wa mwisho mwaka 2020 mpaka sasa tayari zimefanyika chaguzi sita za mfumo wa vyama vingi tangu uliporejea rasmi. Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi wa saba ambapo kampeni zitaanza mwisho wa mwezi huu na uchaguzi utafanyika mwezi Oktoba tarehe 29. Sasa vyama mbalimbali vya siasa vimeendelea kujipanga kuelekea kwenye uchaguzi huo ambapo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imeendelea kutoa fomu kwa wagombea mbalimbali. Sasa tupo hapa kwa ajili ya kufanya mahojiano maalum na mgombea urais wa chama cha Union for Multiparty Democracy UMD, kwa maana Umoja wa Demokrasia ya Vyama Vingi, ambapo mgombea wa nafasi ya urais kupitia chama hicho ni Mwajuma Noty Mirambo na mgombea mwenza ni Mashavu Alawi Haji. Sasa tupo naye hapa kuzungumza na mgombea. Karibu sana mheshimiwa.
Shukran.
Tumefurahi sana kuwa na wewe, na ukizingatia chama chenu ni miongoni mwa vyama vikongwe. Utakumbuka mwaka 1993 kama nitakumbuka vyema kilianzishwa chama hiki, lakini hakikuwahi kushika dola mpaka hivi sasa. Kwa nini na unawaambia nini Watanzania hivi sasa ukiwa unaenda kugombea?
Ni kweli kabisa, chama chetu ni chama kikongwe, ni wana mageuzi kweli kweli, ambao mwanzilishi wake Chifu Abdalla Fundikira, Mwenyezi Mungu amrehemu, alionyesha njia na wengine wakaiona njia wakaifuata. Sisi Mheshimiwa mwanzilishi wa chama chetu alikuwa na maono, na alikuwa na maono, alikuwa anajua kujenga chama ni kitu ambacho kina nini tuseme, kina mwendelezo, yani ni process, sijui wazungu wanasema. Kwa hiyo wakati wanaanzisha kwa miongozo ambayo nimeikuta UMD, walikuwa wanataka wajijenge kwanza chini, wajenge msingi, hatimaye ndo waweze kufika juu. Ndio maana unaona katika hata kuingia kwenye hizi nafasi za uongozi, kugombea, UMD imeanza kusimamisha mgombea urais 2020 tangu kuanzishwa kwake. Maana yake ni nini? Alikuwa anataka kwanza kuona huku chini chama kinajijenga, kinagombea katika nafasi za uongozi huku chini, na kilikuwa kina viti.
Na mpaka sasa tayari kimejijenga.
Alhamdulillah, uchaguzi wa serikali ya mtaa, vijiji na vitongoji, tumeanza kupata viti vitatu. Ni hatua.
Mm-hmm. Na kwa mpaka
Na sasa kwenye uchaguzi huu mkuu tunatarajia kupata majimbo na kata.
Na kwa upande wa urais?
Alhamdulillah, mambo yatakuwa mazuri.
Na mpaka sasa labda kwa upande wa chama kimekuwa na wanachama wangapi?
Wanachama ni wengi. Unajua mimi niko kitengo cha wanawake, na sasa hivi mtaji wetu wa hao wanachama, chama cha siasa, kuna watu wanaingia, kuna watu wanatoka, hususan kwa wakati huu, lakini tuna wanachama wengi.
Lakini sababu za kutoka ni zipi?
Sababu za kutoka kwenye vyama ni mambo mengi. Wako watu wanaingia anakuwa na matarajio yake, mkiingia kwenye chaguzi matarajio yake kama hayakufanikiwa, basi hawezi tena kuendelea na chama, kwa sababu yeye ameingia kwenye chaguzi labda za ndani ya chama na matokeo yake.
Mm-hmm.
Kwa hiyo yale matokeo yake yakiwa hayakutokea, basi anatafuta fursa sehemu nyingine. Lakini pia ni haki ya kikatiba.
Mm-hmm. Wewe ni
Kujiunga na chama na kuhama kwenda chama kingine ni haki.
Kwa upande wa chama cha UMD umeteuliwa kugombea katika nafasi ya urais. Wapo ambao wanakufahamu na wapo pia ambao wangetamani kufahamu zaidi kuhusiana na safari yako ndani ya chama ama hata kupitia siasa ambazo umekuwa ukizifanya.
Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Safari yangu ya ndani ya chama, safari yangu ya kisiasa ilianzia mbali, kuanzia mwaka 2010, lakini kabla ya 2010 nilikuwa mpenzi wa siasa, nilikuwa nafuatilia siasa, nilikuwa nashiriki kwenye mikutano ya siasa, kusikiliza wagombea. Na kata yetu ya Mzimuni sisi ni kata ambaye wakazi wake na wazawa wake tunapenda siasa.
Mm-hmm.
Tunapenda sana siasa.
Yaani kule ukiweka mkutano wa siasa, yani hata mtoto wa darasa la kwanza anakuja. Kwa hiyo ilipofika 2010 mwezi wa 8, nakumbuka mimi nilikuwa niko kwenye kambi ya michezo Morogoro, lakini wakati kumbe nafuatilia zile shughuli za siasa, watu walikuwa wananiona. Chama cha UMD wakati huo kilikuwa kinajaribu kutafuta wagombea katika eneo husika la Magomeni. Basi kuna rafiki yangu alikuwa ndo amewapangisha UMD nyumbani kwake, Asma Hemedi almaarufu Bi Kidoti. Wakati wanatafuta wanafikiria hapa kata Mzimuni tutamsimamisha nani, akamwambia bwana, mimi ninaye rafiki yangu yuko vizuri kweli kwenye siasa, huyo anaweza, Mwajuma Noty. Basi mwenyekiti wa wanawake wa wakati huo taifa, Bi Mary Mpangala, alhamdulillah namshukuru, akanitafuta akanipigia simu, bwana, si UMD tunakuhitaji, tuje tuonane na wewe uingie kwenye chama chetu. Nikamwambia jamani, mimi mbona mnanipeleka kwenye mambo sio mimi mpira sawa. Na nikamwambia mimi naweza kuwafaa kwenye siasa.
Ilikuwa 2010 hiyo.
Naweza kuwafaa kwenye siasa. Akasema bwana, wewe utatufaa kwa sababu kuna mtu ametuunganisha na wewe, ongea naye. Kweli nikaongea na rafiki yangu, imekuwaje umemwambia UMD mimi naweza kufaa kuungana nao? Akasema bwana, wewe unaweza na ndio maana nimewambia uungane nao. Basi nilivyorudi wakanitafuta, nikaonana na mwenyekiti wa wanawake wakati huo Mele Oswald Mpangala, tukazungumza, akanambia bwana, mimi wewe unanifaa, wewe utaweza na utanisaidia. Kweli nikajiunga kwenye chama mwezi wa 8 nakumbuka. Basi na wakati najiunga ilikuwa ni harakati za uchaguzi kama hivi. Nilivyojiunga akaniambia bwana, sisi tunahitaji ugombee kata Mzimuni. Tushazungumza na watu hapa kata Mzimuni, wewe unaweza. Kweli nikaingia nikagombea udiwani kata Mzimuni. Nilipogombea udiwani kata Mzimuni, kiukweli hata mimi mwenyewe sikuwa nimeamini kwamba naingia na ninaweza kufanya vizuri. Nikafanya vizuri kwa wakati huo, kwa sababu kwanza nilikuwa ndo kwanza naingia kwenye harakati za siasa, alafu naingia moja kwa moja kwenye kugombea. Tulikuwa vyama vinne nakumbuka kata Mzimuni. Niliweza kushika nafasi ya 3.
Sawa sawa. Sasa turudi kwenye safari kuelekea uchaguzi mkuu, Mwajuma. CUF, NCCR Mageuzi, Chadema waliwahi kupata nafasi ya kuwa chama kikuu cha upinzani wakiwa na nguvu, hawakuweza kuing'oa CCM madarakani kwa njia ya kura, ikiwemo na nyinyi UMD. Uchaguzi wa 2020 mlimsimamisha mgombea urais kwa mara ya kwanza, mlishindwa kuitoa CCM madarakani. 2025 mtaitoa?
Yaani tunaweza, kwa sababu ukimalizika uchaguzi unaanza uchaguzi mwingine. Tuliona wapi 2020 tulishindwa kuitoa CCM madarakani. 2025 jiandaeni, UMD inaingia Ikulu.
Sababu zilikuwa ni zipi?
Tuna sababu nyingi, tumeona mapungufu mengi, lakini pia tumeona wapi tulipokuwa tumekosea.
Sababu ni zipi?
Tumejipanga kwa wananchi, tumerudi chini, tumezungumza na wananchi, wametuaminisha kwamba wakati ukifika Oktoba tik UMD kwa Mwajuma Noty.
Ilani yenu inabeba nini? Bila shaka ndio hicho kitabu ambacho umekishika, sio? Humu imebeba nini ambayo mtawafanyia Watanzania na yapi ambayo mnaamini mnaenda kuyaboresha ama kuyabadilisha?
Ilani yetu imebeba mambo yote yanayomgusa Mtanzania: afya, uchumi, ajira, miundombinu iko humu, wanawake na vijana.
Lakini Ni vipi vipaumbele vyenu?
Vipaumbele vyetu sisi kama UMD, tutakapopata ridhaa ya wananchi Oktoba kuongoza nchi hii, kwanza sisi tunaamini afya ni mtaji, kuhakikisha tunarekebisha changamoto za huduma za afya kwa Watanzania, hususan mimi kama mama ambaye najua kabisa uchungu wa kwenda leba, kuhakikisha huduma za mama na mtoto zinakuwa rafiki kwa mwanamke kwenda kujifungua. Lakini pia mtoto atakapozaliwa, kuhakikisha pia mtoto huyo anapata huduma nzuri wakati wa malezi yake. Kwa maana kumpa huduma rafiki Mtanzania kwa kuondoa zile changamoto. Kuna malipo ambayo sisi kama UMD tunayaona ni malipo ambayo hayana afya kwa Mtanzania. Kumtoza mama anapokwenda kujifungua tunasema ni viada ambavyo havina afya.
Mama mpaka leo tuna miaka 60 na ya uhuru, anaenda kujifungua, aende na gloves, aende na wembe, sijui aende na pamba, aende na nini. Kwetu sisi iko kitu tunaona sio rafiki, kwa sababu tunaamini kwenye sera za majimbo. Kila halmashauri, serikali yetu ilionyesha njia iliyokuwa madarakani, imeweza kutenga 10% kwa wanawake, vijana na makundi maalum kwa ajili ya mikopo. Kwa nini pale tusiongeze na afya? Kila halmashauri ikaweka fedha kwa ajili ya kusaidia huduma za afya, hususan kwenye kitengo cha uzazi. Mama na mtoto wanapoenda pale, basi wasibuguziwe, wapate huduma hizo bila malipo. Lakini pia sisi tuna, kama mimi kama mwanamke naona kuna changamoto. Sisi hatuwezi kuwa salama bila kuwa na huduma nzuri za maji. Tunaona hapa hapa Dar es Salaam, mji mkongwe tangia uhuru, bado tuna changamoto za maji. Sisi kama UMD katika zile siku 100 za kwanza tutahakikisha kila mtaa tunachimbia kisima cha serikali. Endapo DAWASCO huku itakuwa ina changamoto, basi waweze kupata maji kwenye kile kisima cha serikali.
Kwa hiyo masuala ya huduma za maji pamoja na huduma za afya kwa mama na mtoto, hicho ndicho kipaumbele ambacho mnaamini kitaenda kutosheleza kura kwa upande wenu dhidi ya vyama vingine
Na mtoto Yani ni vitu muhimu sana kwa binadamu, kwa sababu afya ni mtaji. Bila afya nzuri mimi leo nisingekuwa hapa kama afya yangu ingekuwa mgogoro. Kwa hiyo afya, ukimjengea mtu afya nzuri, naamini ni mtaji mzuri wa kwenda kutafuta sasa elimu, wa kwenda kutafuta uchumi, wa kwenda kutafuta mambo mengine yote, kwenda kulima. Huyo mtu ambaye anahitaji kwenda kufanya kilimo kama hana afya nzuri, naamini hakuto. Na sisi wa Tanzania naamini asilimia kubwa sisi tunategemea kilimo. Sasa huyo mtu ambaye mama yule ambaye analima na jembe la mkono, afya yake sio nzuri, tunategemea uchumi wetu utakuwa. Kwa hiyo sisi tunaamini afya ni mtaji wa kwanza kwa binadamu. Lakini binadamu huyo atakapokuwa na afya njema, basi pia atakapokuwa labda mama amejifungua mtoto akalelewa vizuri, lakini pia huyo mtoto sasa itakapofika wakati wa kupata elimu, nako pia huko kuwe na mazingira mazuri.
Katika kuyafikia yote hayo, kwa sasa mchakato wa uchaguzi unaendelea na tunaelekea kuanza kampeni tarehe 28. Kwa upande wa UMD, ni ipi hasa vyanzo vyenu labda vya mapato ili kuwawezesha katika kampeni ambazo mnatarajia kufanya?
Vyanzo vyetu vya mapato sisi, kwanza mtaji wetu ni sisi wenyewe, wanachama wa UMD, viongozi, lakini wanaotuunga mkono. Sisi tuna familia. Mimi kwa mfano, familia yangu sasa hivi tangu nilipotangaza nia, wanao mchango. Tena ni watoto tu, Mirambo family, watoto wetu ambao sisi tumezaa na wajukuu zetu, maana nina wajukuu pia.
ambao wanachangia sehemu fulani ya fedha
Yani sasa hivi wanaendesha michango kuhakikisha zoezi tu hili la manake nimechukua fomu, lakini kuna zoezi sasa la kutafuta wadhamini kuhakikisha naifikia ile mikoa 10 napata udhamini ili niweze kuteuliwa itakapofika tarehe 27 natuma.
ambapo hakika mtafikia, sio?
Yani hakika, yani hilo liko sawa, halina wasiwasi.
Ukiangalia kwenye sheria ya gharama za uchaguzi, chama cha siasa hakipaswi kuzidi bilioni 25 kwenye kampeni za uchaguzi. Nyinyi mnaona pengine kwa sababu ndio mgombea urais, una picha ipi kwamba UMD kiwango hiki mtafikia?
Yani picha ipo kwa sababu tumejiandaa tangu tunatoka kumaliza uchaguzi wa 2020 tumejiandaa na uchaguzi wa 2025. Na mimi nilitiania 2025 nataka kusimama kugombea urais kupitia chama cha UMD.
Kwa sababu siasa zitahitaji fedha, mtasafiri, mtaenda sehemu mbalimbali. Sasa pengine mwanachama ama ambaye anawaamini UMD Anatamani kusikia kwamba UMD wamejipanga kwa kiasi gani. Nimezungumza kuhusiana na matumizi ya fedha, hampaswi kuzidi bilioni 25. Nyinyi pengine mtafikia kwenye bilioni ngapi hivi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu?
Na sisi yani sisi tutatembea kwenye hiyo hiyo matumizi ya gharama za uchaguzi zilivyoelekeza. Sisi tukitafuta 15 yetu inatutosha kabisa, kwa sababu yani sisi wachumi wazuri sana.
15 milioni ama bilioni?
Bilioni 15. Tunaamini tunatembea vizuri kwenye uchaguzi huu wa 2025.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwajuma,
Labda tutarejea hapo kuendelea na mahojiano haya. Kwa sasa pengine tupate mapumziko mafupi, alafu tutarejea kuendelea. Nikukumbushe tu ni mahojiano maalum na mgombea urais wa chama cha UMD, na tunafahamu mengi kuhusiana na mgombea pamoja na chama hiki.
Kabisa Hilda, nimetoka kumuuliza kuhusiana na matumizi ya fedha wakati wa kampeni mpaka uchaguzi mkuu, kwamba hampaswi kuzidisha bilioni 25 kwa chama cha siasa. Mgombea urais hapaswi kuzidisha bilioni 9. Nyinyi mmesema mtahakikisha bilioni 15 hivi zitatumika kwenye uchaguzi. Pengine mtazipataje ama tayari mmekwisha zipata?
Yaani sisi tunaendelea kuzikamilisha. Tayari tushaanza kukusanya.
Kwa hiyo UMD kifedha wapo imara, bilioni 15 watatumia kwenye uchaguzi.
Tuko vizuri sana. Tuko vizuri sana. Tumejiandaa. Hatukuingia kujaribu. Tumeingia kuhakikisha tunapata nafasi.
Awali ulitueleza kwamba mwaka 2020 uligombea udiwani
2010.
2010, kumradhi, na ukapata nafasi ya tatu. Baada ya hapo ni nafasi gani nyingine pia ambazo umeingia na pengine kwa wakati huo nini ambacho kinakupa taswira kwamba wakati huu mambo yatakuwa tofauti na katika nafasi tofauti, ikiwa ni ya juu kabisa ya urais?
Asante. Baada ya 2010, 2015, kwanza nilivyotoka kwenye uchaguzi wa 2010 nilipata moyo kwamba naweza. Kumbe haikuwa bahati mbaya walioniona kuniona nafaa. Kwa hiyo uchaguzi wa 2015 niligombea ubunge jimbo la Kinondoni.
Ama hali ilikuweje
Hali haikuwa nzuri na haikuwa mbaya, kwa sababu harakati hizi za siasa, uchumi nao ni kitu ambacho kinahitajika. Kwa hiyo niliingia kwenye kinyang'anyiro, lakini kwenye chama kwa wakati ule bado tulikuwa hatuko vizuri.
tofauti na sasa,
Tofauti na sasa. Na kwa nini nasema ni tofauti wa wakati ule na wakati wa sasa? Kuanzia 2015 nafikiri baada ya kutoka kwenye uchaguzi ule, nafikiri Mheshimiwa Rais aliyeingia madarakani ndo Jaji Mutungi aliingia kwenye ofisi ya msajili ya vyama vya siasa. Kusema kweli ametuendesha vizuri sisi vyama. Kwanza alianza kututembelea, na alivyotutembelea aliona changamoto zetu, na baada ya kuona changamoto zetu aliahidi kuzifanyia kazi.
na changamoto zilikuwa ni zipi?
Changamoto nyingi zilikuwa uendeshaji wa hivi vyama. Uendeshaji wa hivi vyama, kumudu ofisi, kumudu matakwa ya kisheria ambayo chama cha siasa kinatakiwa uyafanye, uyatimize ili uweze kuwa kwenye usajili, uendelee kuwa kamili. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji ameweza kuwa pamoja sana na sisi na ofisi yake ya msajili, na wakaanzisha utaratibu wa kutupa angalau ruzuku isiyokuwa na rasmi kila chama kwa kumudu tu zile shughuli za kiofisi. Na tangu mpango ule umeanza, naona tunakwenda vizuri. Ofisi zetu sasa zimeimarika, zinaenda vizuri. Kwa hiyo tukirudi kwenye nafasi hiyo, baada ya kutoka kwenye uchaguzi wa 2010, 2015 nikagombea ubunge jimbo la Kinondoni. Kura hazikutosha, lakini nikawa nimepata pia uzoefu. Yaani jambo kadri unavyolifanya unaona sasa kumbe hapa ningefanya hivi, hapa ningefanya hivi. 2017 mbunge aliyekuwa ameshinda Mtulia alijiuzuru, kwa sababu alikuwa wakati ule halmashauri ya Kinondoni ilishikwa na Ukawa. Halmashauri nafikiri ya Dar es Salaam karibia yote Ukawa ndo alikuwa ameshinda eneo kubwa. Yeye alijiuzuru akarudi Chama cha Mapinduzi, tukafanya uchaguzi mdogo. Nikaingia tena nikashiriki uchaguzi mdogo, kura hazikutosha. Nikarudi kujipanga.
2020 nikaingia tena. Lakini wakati huo sasa jimbo lilikuwa wilaya ya Kinondoni iligawanyika, ikazaliwa wilaya ya Ubungo. Mimi nikaenda kugombea wilaya ya Ubungo, jimbo la Ubungo.
Na matokeo yakawaje?
Matokeo yalikuwa sio mabaya na bado, lakini hayakuwa mazuri, kura hazikutosha.
Wakati wote ambao umeshiriki katika nafasi ya udiwani, nafasi ya ubunge, kura hazikutosha. Nini ambacho kinakupa imani kwako kwa wakati huu?
Kwa wakati huu, kwa sababu kwa wakati ule kwanza mimi nasema uelewa au tamaduni zetu zilikuwa pia zinamweka mwanamke nyuma, kwa sababu katika chaguzi zile sehemu nyingi nilikuwa wanaume wengi ndio walikuwa wanagombea. Lakini kutokana sasa na wakati huu na mabadiliko na elimu watu kuwa zimewafikia wanawake, sasa tumekuwa tunaaminika, na ndio maana mnaona sasa hivi tunaongozwa na rais mwanamke. Katika kufikia sasa kuaminikwa, wakati sasa unaongea kwamba wanawake tunaweza bila kuwezeshwa, mimi nimeona sasa natosha kugombea katika nafasi hii. Na natosha kwa sababu nimeshakuwa mzoefu katika harakati za siasa, lakini katika kugombea najua wapi nifikeje, wapi nifanye nini, wapi nisemeje, wapi nifanyeje.
Umezungumza kuhusiana na kuongozwa na rais mwanamke. Hiyo ni hoja ambayo imekuamsha wewe na kuamini unaweza pia kuwa rais.
Ni hoja pia, kwa sababu huko nyuma ilikuwa ni vigumu, sio kwenye urais tu, hata kwenye vyama vyetu. Naamini nyinyi waandishi wa habari mashahidi, vyama hivi vilikuwa 22 kabla havijafutwa vile vitatu. Hakukuwa na mwenyekiti mwanamke. Hata kuwakuta hapo makamu wenyewe venye viti ilikuwa sio rahisi, kumkuta katibu mkuu mwanamke ilikuwa sio rahisi. Mwanamke ulikuwa unamkuta hakuna sababu kwenye kitengo cha wanawake.
Kwa hiyo wewe kwa upande wako unamtafsiri Rais Samia kama mfano wa kuigwa kwako, kwa maana ya role model wako?
Ni mfano, ni mfano.
Kwa hiyo Rais Samia ni role model wako kwenye siasa, sio?
Ni mfano mzuri sana, kwa sababu majukumu aliyoyabeba na anavyoendesha, mimi naona nikimpokea nitafanya vizuri zaidi.
Umewahi kukutana na Rais Samia mkazungumza masuala ya siasa, pengine mlizungumza nini? Na kama hamkuwahi kukutana, mkikutana utamwambia nini? Kwa sababu umesema utamtoa Ikulu kwenye uchaguzi huu.
Mheshimiwa Rais bwana, tuliwahi kukutana nayo sisi kama wanawake kupitia ulingo wa siasa. Tuliwahi kukutana naye akiwa makamu wa rais. Alipoingia tu madarakani Mheshimiwa hayati Magufuli, sisi kama ulingo tuliomba kuonana na makamu wa rais, tukazungumza naye kikao cha ndani kama wanawake viongozi, tukampa yetu na tunashukuru alienda akayafanyia kazi. Lakini baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amepitisha shani yake, amekuwa rais, sijawahi kukutana naye kuzungumza naye. Tunakutana kwenye matukio, nikiwa kama kiongozi wa jumuiya ya wanawake kupitia ulingo, tunakutana kwenye matukio mbalimbali na Mheshimiwa Rais. Lakini kwa sasa nikikutana naye nitamtoa hofu tu kwamba nikiingia yale aloyafanya nitaendeleza na yangu pia nitayaanzisha kama alivyofanya yeye. Tunashukuru, manake asiyoshukuru kidogo hawezi kushukuru kikubwa. Tunashukuru yeye ameingia madarakani, yale mambo ambaye hayati Magufuli aliyaanzisha amejitahidi kwa asilimia kubwa kuyatekeleza, kuyamaliza. Lakini naye pia akaibua yake mapya. Mimi nimefurahi sana alivyojenga zile shule za watoto wa kike. Nimefurahi sana nikiwa kama mzazi, zile shule za watoto wa kike alizozijenga katika mikoa. Lakini bado pia haitoshi, zile shule zinatakiwa ziongezeke, lakini pia zisiwe tu majengo, zile shule ziwe na walimu ambao stahiki zao zitaboreshwa, lakini zile shule pia ziwape watoto elimu bora, sio bora elimu.
Kwa hiyo unakubaliana na yale ambayo anayafanya Rais Samia, na ukizingatia wewe upo kwenye chama kingine na yeye yupo kwenye chama kingine, unatarajia kwenda kushindana naye?
Siasa si uadui. Siasa si uadui. Tunashindana kwa hoja. Nakubaliana sana na mambo mazuri ambayo anayoyafanya, lakini changamoto sio kusema kuna mambo mazuri anayoyafanya hakuna changamoto. Kuna changamoto ambazo mimi naziona akinipisha Nami nitaenda kuzimaliza.
Ambazo ni zipi pengine?
Nyingi tu nimesema, kwa mfano huduma za afya, elimu, miundombinu, maji. Mimi niko Dar es Salaam, Tabata, tunakaa siku 4 siku 5 maji hayatoki. Lakini mimi natembea, ukaenda huko Mbezi kuna sehemu bado maji changamoto. Jimbo la Kibamba.
Usiposhinda wewe, akashinda Dr. Samia Suluhu Hassan na kuwa rais, utatamani akutumie kwenye nafasi yoyote?
Nitampongeza kwanza. Kunitumia huo ni utashi wake, kama ataniona natosha.
Lakini wewe utatamani?
Mimi nitampongeza kwa sababu mwisho wa uchaguzi lazima mshindi apatikane. Mimi mshindi akipatikana nitampongeza, sio Samia tu, yoyote atakayeshinda katika kinyang'anyiro hiki cha urais, mimi nitampongeza kwa sababu naamini tunaposhindana mwisho wa siku lazima mshindi apatikane. Lakini pia mimi naamini kuna maisha baada ya uchaguzi, na natamani sana kupitia leo kuwaasa wanasiasa wenzangu, tutakapopata ridhaa ya kuteuliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, tufanye kampeni zisizoteza utu wa mtu, tufanye kampeni tukiwa tunaamini baada ya uchaguzi kuna maisha.
Tumeona kwa upande wa chama chenu UMD kikizungumza kuhusiana na nafasi za urais ambayo ni kwako na kwa mgombea mwenza.
Yeah.
Vipi kuhusiana na nafasi nyingine, kwa sababu uchaguzi huu utahusisha pia nafasi za udiwani pamoja na ubunge?
Sisi alhamdulillah hizo nafasi viongozi wetu wa mikoa, wa wilaya, wagombea wapo wa kutosha kabisa. Madiwani wapo, wabunge wapo, na kipenga leo kimelia. Wako ambao watachukua fomu leo na wako ambao wataendelea kuchukua fomu, kwa sababu fomu za udiwani na ubunge leo tarehe 14 ndo zimeanza kutolewa.
Na mpango ni kushiriki katika majimbo mangapi?
Yaani mpango ni kushiriki majimbo yote na kata zote, kwa sababu Watanzania ndo wako huko. Hatuwezi kusema tunashiriki hapa hapa tunaacha, labda tu mtu akose sifa za ugombea, hakuna namna.
Wakati kama huu mchakato ukiwa unaendelea kwenye vyama mbalimbali, wale ambao wameshindwa kwenye michakato ya ndani ya chama, wapo ambao wameanza kutafuta vyama vingine kwenda kutumikia kwenye uchaguzi huu mkuu. Nyinyi mpo tayari kuwapokea wanasiasa ambao wameshindwa kwenye vyama vingine?
Mtaji wa chama ni watu, na chama hakifungi milango ya kupokea wanachama. Sisi kama UMD tuko tayari wakati wowote ule mtu anaona nafasi ya urais tayari tushamaliza, lakini madiwani na wabunge ruksa. Ila tu kwa sasa ni muda naamini umetosha, kwa sababu tulikuwa tuna muda wa watu kutia nia. Muda wa kutia nia umepita, sasa hivi tunawagombea.
Kwa hiyo kwa sasa hampokei tena?
Kwa sasa naamini hakuna tena nafasi, kwa sababu ratiba ile ya uchaguzi ndani ya majimbo imeshapita.
Kwa sababu tumeona kuna vyama ambavyo vimewapokea baadhi ya wanachama ambao wametoka kwenye vyama vingine, na umekuwa ni utaratibu wa kawaida kwenye vyama vya siasa hapa nchini kwenye chaguzi mbalimbali. Utakumbuka 2015 chama kikuu cha upinzani kilimpokea mwanachama kutoka chama kingine akasimamishwa kugombea urais. Imeendelea hivyo, lakini hata mwaka 2025 kipo chama ambacho kimempokea kada mwingine kutoka chama kingine, kimemsimamisha kugombea nafasi ya urais. Awali walimtambulisha mgombea mwingine. Kwa hiyo kwenu akija mtu ambaye pengine nyinyi mnamtafsiri kwamba ana ushawishi zaidi ya Mwajuma, mtashindwa kumpokea na kumwamini kwenye nafasi ambayo mtaona atawaongezea tija?
Wakati umepita, tumeshachukua fomu. Tumeshachukua fomu. Sisi kama UMD tumeshachukua fomu ya urais, lakini hata majimboni tulikuwa na muda. Tulikuwa na ratiba ya uchaguzi kwenye majimbo, tulikuwa na ratiba ya uchaguzi kwenye kata. Zoezi hilo limeshapita. Kwenye hizo nafasi watu wameshateuliwa na leo watu wanaanza kuchukua fomu. Sisi kama UMD mlango wa wanachama uko wazi, lakini mlango wa wagombea 2025 umeshafungwa.
Vyama 18 vitashiriki katika uchaguzi na katika vyama vyote hivi wameeleza kwamba watakuwa na wagombea urais.
Kwako unaona ni sifa zipi ambazo zinakutofautisha na wagombea wengine katika nafasi hiyo?
Sifa ya kwanza, mi mtu wa watu. Ukiingia kwenye michezo nimo, tena michezo zaidi ya mmoja. Ukiingia kwenye biashara nimo, mjasiriamali, wafanyabiashara wenzangu ninao. Lakini ukiingia kwenye vikundi vya kijamii vya kina mama, kina mama ninao. Ukiingia kwa wafanyakazi ninao wafanyakazi wenzangu ambao nilifanya nao kazi huko nyuma. Lakini mimi nina magrupu hadi ya shule ya msingi nilosoma nao primary 74 80, niko nao pamoja. Kwa hiyo mtaji kwanza ni watu. Mimi naamini watu ninao kwenye familia yangu. Sisi Waswahili tuna pande nne. Yaani kwa baba na upande wa mama na wa baba, na kwa mama naye na upande wa baba na wa mama. Yaani wote niko nao vizuri. Lakini majirani zangu, mi kuanzia mitaa ile ambayo nimezaliwa na kukulia, niko nao pamoja. Kwa hiyo mi naamini ule mtaji wa watu ambao niko nao na tofauti kubwa na wagombea wengine. Mgombea mwingine anatokea saa hizi tu kwa sababu fursa za kugombea zimepatikana, anahitaji aonekane, anahitaji aweke CV. Mi nahitaji kushinda. Kuna wengine wanahitaji kuweka CV kwamba aligombea urais.
Wewe huhitaji kuweka CV.
Mi siweki CV. Mi nahitaji kushinda niende Ikulu, nikawatie moyo wana michezo wenzangu, hususan wale football wanawake, kwamba na sisi tunaweza kuwa viongozi. Netball na sisi tunaweza kuwa viongozi. Wafanya biashara wenzangu wa pale Mchikichini, jamani, na sisi tunaweza kuwa viongozi. Tuna akili timamu na tuna uwezo. Wanawake wenzangu, tunaweza kuwa viongozi kwa sababu tunaongoza familia zetu.
Ukiangalia vyama vya siasa kuna wakati ni kama vina fanyiana kiburi juu ya kujaza watu, kuwa na umati mkubwa. Na tumekuwa tukiona pia picha za namna hiyo kwenye mitandao ya kijamii, lakini hatuoni vishindo hivyo kwa UMD.
Yaani kwanza kujaza watu si tafsiri ya kula, kujaza watu si tafsiri ya wale ni wanachama wako, kujaza watu si tafsiri ya kuwa wale wanakuunga mkono. Tukirudi nyuma huko kwenye chaguzi zilizopita, wako watu walikuwa wanabebwa, wako watu walikuwa wanasukumwa, lakini siku ya kupiga kura waliuliza mpaka zile kura zangu zimeenda wapi? Ina maana mke wangu pia hakunipigia kura? Jibu ni ndio. Mimi kuwa mkeo sio lazima kukupigia kura. Kura ni siri yangu. Na mimi niliwahi kupata mfano mmoja ambao kwenye maisha unanisaidia sana kuto kuingia na matokeo kwenye hizi harakati zetu. Kuna mwalimu wetu mmoja, kuna event moja ilikuwa ya kimichezo tulifanyia nani, TFF aliandaa, nafikiri ilikuwa kwenye miaka 2010 10 na hivi. Alikuja dada mmoja alikuwa Madamu Andrea, tulifanya naye kozi pale ya FIFA. Yule alitupa mfano mmoja, mimi umetembea kwenye akili yangu. Anasema yeye aliwahi kugombea nafasi kwenye michezo hiyo, kwenye nafasi kubwa hizo za FIFA za ujumbe. Katika zile kula yeye alikuwa anaamini, alihesabu kula zake akaona zinatosha. Na mpiga kula mmoja alikuwa ni mumewe. Lakini akashangaa siku ya matokeo kula hazikutosha. Akaumiza kichwa sana, kwa nini kula hazikutosha na mimi hesabu zangu zilikuwa nzuri. Lakini alivyorudi nyumbani mumewe akawa ameandaa, nafikiri siku nyingine kabisa watoke, unajua wenzetu weupe, waende mahali wakaongee wa refresh baada ya uchaguzi. Walipotoka mumewe akamuomba samahani, mimi ndo niliondoa ushindi wako, sija kuchagua, na sababu zangu za kuto kukuchagua niliona ukipata ile nafasi, yani kuwa na wewe sasa itakuwa yani chupu umetoka, chupu umetoka, chupu umetoka, umeenda Afrika, umeenda wapi, umeenda wapi?
Sija kuchagua.
Mi bwana hilo sikuliweza. Kwa hiyo na sisi wanasiasa tusione ile mikutano yetu ile watu wamejaa. Kuna mikutano watu wanafuata burudani jamani, outing.
Kwamba Mwajuma mume wako anaweza asikuchague kwa sababu anajua sasa ukiwa rais utakuwa busy sana.
Kula ni siri yake. Kula ni siri yake. Kwa hiyo tusije tukakariri kwamba mikutano ikijaa ndo ushindi. Tusije tukakariri vyama vyetu kuwa na wanachama wengi ndo ushindi. Jamani, bado tukumbuke kuwa kula ni siri. Tusiende na matokeo Wakati wa uchaguzi, yatatuumiza. Tuwe tayari.
Asante sana Mwajuma Noty Mirambo, tunakushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Tunakamilisha hivyo kwa kuwa muda wetu umetuishia, lakini karibu tena wakati mwingine.
Asante sana. Asante sana, nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Na wakati mwingine mtakapopata muda, mtakapopata teuzi, basi mtutengee nafasi kama hizi, tuje tuongee na nyinyi. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwaasa wanasiasa wenzangu kutunza amani yetu. Shughuli hizi za siasa tunaweza kuzifanya na shughuli nyingine, kuabudu, kufanya biashara, kulima, kufuga, nchi yetu ikiwa na amani. Tunaelekea kwenye uchaguzi, tuitunze amani yetu kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kuna maisha baada ya uchaguzi.
Shukran sana. Ni mgombea urais chama cha UMD na ni chama hiki cha Union for Multiparty Democracy, Mwajuma Noty Mirambo, tukizungumza naye kuhusiana na mengi, ikiwa ni mahojiano maalum.